Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Kwenye exclusive interview kwenye red carpet ya MTV Mama Awards 2015, Davido aliongea na MillardAyo.com, AyoTV, Amplifier, Clouds FM na Clouds FM Top 20 na kusema kwamba hana beef na Diamond Platnumz. Kilichotokea ilikuwa ni kutokuelewa tu kwa baadhi ya binadamu. Tweet aliyoiweka ama tweet aliyoiandika ikasambaa baada ya ushindi wa Idris, Mtanzania Idris, kwenye shindano la Big Brother Africa 2014 haikumaanisha au haikuwa inawalenga Watanzania. Pamoja na kwamba Davido amethibitisha kwamba hana beef na Diamond Platnumz, ambapo walikutana kwa mara ya kwanza toka ishu yao iingie kwenye headlines za beef. Kwa mara ya kwanza walikutana saa kadhaa kabla ya Julai 18, 2015 kwenye tuzo za MTV Mama Awards jijini Durban, South Africa. Davido alipiga picha katika maeneo tofauti na Diamond Platnumz na kuonesha kwamba hakuna beef kati yao, huku akisisitiza kwamba watu wengine hujaribu kutenganisha watu wanapoona mafanikio yamekuwepo ama yametokea.
Yeah, me and Diamond have no problem whatsoever. That's been my brother from day one. You know what I'm saying? There's no problem at all. We spoke, we chopped it up. You know what I'm saying? When you get successful, people try to bring things and try and bring people apart. But apart from Diamond, I'm working with a lot of other people in Tanzania. I have a song coming out with Ali Kiba too. You know what I'm saying? That's gonna be crazy. So watch out for that.
Okay. Pamoja na kwamba Davido alithibitisha kwamba hana beef na Diamond Platnumz, Diamond anaeleza jinsi ilivyokuwa mpaka wakaingia kwenye headlines za kutokuelewana. Umechukua take over kwenye internet Tanzania baada ya Davido kupost picha akiwa na wewe na wewe ukapost picha akiwa na yeye na wewe. Ziliruka story nyingi sana kuhusiana na kutokuelewana kati yako wewe na Diamond baada ya kusema they cheated again baada ya BBA na Channel O Awards. Ilikuwaje jana mpaka mkakutana na Davido?
Awa tulikutana, nafikiri tulikuwa tunatakiwa tufanye photoshoot chini, tukakutana naye. Ah, wenyewe vile akanichangamkia tu, ah, Diamond, sababu changamkia, basi tukachangamkiana hivyo, ilikuwa fresh tu. Unajua ukiangalia kweli kulikuwa kuna vitu fulani hivi ambavyo vilikuwepo, lakini sometimes lazima hivyo vitu viwepo ili muelewane. Unajua lazima kila mtu ajue thamani na umuhimu wa mwenzie. Lazima ajue fulani kitu fulani huyu hapendi, hichi fulani anakipenda. Na mnapokwaruzana ndo mnakuwa mnajua kabisa kama kumbe bwana Diamond kitu fulani hiki hakipendi, Davido kumbe kitu fulani hakipendi. Ya kilikuwa kwa hivyo na tuko poa tu sasa hivi. Yeah.
Lakini mlikuwa mnazungumza mwanzoni. Wala walikuwa ukienda Nigeria?
Hapa katikati tulikuwa tunazungumza, na hata nilipokuwa nimeenda Nigeria, bahati mbaya alikuwa kia nikienda na mkuta yupo. So kwa nikifika Nigeria yeye hayupo. Ya hivyo. So hatukuwahi kuzungumza, sisi kujua labda hapa tukuzungumza tu labda yani kwa sababu tu kwa tukukutana, lakini ilikuja tu automatically, yani kama ipo hivyo. You see, na nafikiri mimi naambiwa Tanzania ifike time sasa tusio tunaogopa ogopa. Unajua Tanzania walianza kuogopa, oh Diamond sio unajaribia. Usikubali kupoteza uthamani wako kwa kuwa unahitaji kitu fulani. Lazima ukumbuke thamani yako kama wewe ni fulani. Kwa sio kwa sababu tunataka kitu fulani ukajivunjia heshima yako. Haiwezekani, ifike time lazima tuheshimiane. You see, so haikuwa kwa ubaya, kila mtu alikuwa anataka kumuelekeza mwenzie kama hichi sikipendi, hichi nakipenda, hichi sikipendi, hichi nakipenda. Imefika time ambapo kila mtu tukajiona kumbe fulani hapendi hichi na hichi fresh.
Wewe kuna kitu gani ambacho kilikukwaza alikifanya kikakukwaza?
Hivyo hapo andika tu vile kama cheat tena, unajua haikuwa kitu kizuri kwa sababu ina maana inaonyesha kuwa hata kama hakusema wamecheat Tanzania, ina maana wamecheat Big Brother kuwapa Tanzania, ina maana kwa hakuwa anastahili mpaka wakachitiwa, mpaka wakapewa kama wamepewa. So mwenyewe akazungumza kama hakuwa na point yake ilikuwa hiyo, ilikuwa ni point nyingine, alikuwa ni tweet ile na tweet kitu kingine kabisa tofauti na iko. Ya basi vikaishia hivyo.
Okay. Lakini jana mmezungumza vitu vingi sana.
Yeah, fresh kabisa. Na kingine ameniambia ataniletea chini, unajua ana chini yake hivi ya obo. So anamwambia yule jamaa anatengeneza chini ya WCB Wasafi.
Bwana safi sana.
Yeah, kabisa.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.